FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Hujambo na karibu mtazamaji wa FiziNews 24 TV popote pale ulipo. FiziNews 24 TV ni kituo ambacho kinakutangazia matukio yake kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya tarafa la Fizi na muji wa Baraka. Kama kawaida, FiziNews 24 TV ni TV ambayo inakuwa ikiweza kutangazia matukio yake kupitia sekta tofauti, sekta ya siasa, ya uchumi, ya michezo na kadhalika. Matukio yetu ya siku ya leo yatakuwa yanagubikwa kufuatia sherehe za kupana malipo ya ada za familia ima allocations familiales katika lugha ya Kifaransa zilizoendeshwa ndani ya ofisi ya kitengo cha CNSS mjini Baraka. Kwa mengi zaidi nakukaribisha kuweza kufuata ripoti ya mwenzetu wa Sokelo Benda Gilbert.
Ni tariki 25 Aprili mwaka huu tunao kwenye ofisi ya CNSS Baraka, ndipo wafanyakazi hao waliojiunga kwenye kitengo cha serikali CNSS walipokea ada za familia zao. Hawa ni wale ambao wameweza kujiunga tangu mwaka 2015 hadi sasa, ambako wanaendelea kupata faida hizo kwa ajili ya watoto wao. Mama Tumaini Hope ni mzazi wa watoto watatu waliojiunga na CNSS tangu mwaka 2021. Hapa anaonyesha faida anayoendelea kuipata kisha kujiunga na kitengo hicho cha kiserikali.
Majina naitwa Matumaini Subira Hope. Nikuja kwenye hapa ku CNSS juu ya allocation familiale, maana iko mchango tunafanyaka, ile mchango inakusaidia wakati unazeeka, itakusaidia kukupatia huduma fulani fulani wakati hauwezi tena kufanya kazi. Nimejiunga tangu mwaka 2021. Ile ni shurti ya kila mfanyakazi, na kila mfanyakazi kabisa mwakamilika na serikali anapaswa jiunga ku CNSS juu ina mafaa huko mbele. Na inapatia sécurité watoto, ile kidogo unapata ya savon inawasaidia kwa kulipa kwa haja fulani fulani.
Vivyo hivyo, Everine ni mfanyakazi wa shirika la SVH au Solidarité des Volontaires pour l'Humanité aliyejiunga na CNSS tangu mwaka 2015. Anataja na kuhakikisha kwamba tangu kujiunga na kitengo hicho cha kiserikali hadi sasa anapokea misaada ya familia kwa ajili ya watoto wake bila matatizo yeyote.
Mimi naitwa Everine, niko mtumishi wa SVH. Hapa nakuja kuchukua ma AF. CNSS ilitualika tuje tuchukue ma AF. Nilijiunga depuis 2015 na CNSS na hivyo niko tunapata ma AF.
Naye mfanyakazi wa usafi kwenye Polyclinique du Peuple FEPAD Bi Machozi Claudine Lubobi alizungumza nasi katika lugha ya Kibembe na kutaja kwamba kwa wakati huu ni tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kwani kuna mabadiliko makubwa kipindi hichi tofauti na hapo awali ambako pesa ilikuwa imechelewa, lakini kwa sasa imefika kwa wakati mwafaka na hivyo imeweza kuokoa jahazi ya kazi mbalimbali za familia.
Nikyo buchibwa Machozi Claudine Lubobi, mutumi a clinique FEPAD, yani mutumi ile hygiéniste. Nakyo kyanya falanga chikwatele cha bana kuhusu masomo. Inu suku bino twashukuru Mungu mpaka twabupata mapema. Chingi suku hata tukyo ando chelewa chelewa, lakini inu suku twapata bo mapema, twashukuru sana. Na tunatenda aliko bale bangi basaibe au CNSS, ebo nebo karibu bashikenene mpaka lwa bapatula msaada wima kusaidia bana kuhusu masomo. Ole baki oyo ulipa masomo chelewa, ole baki ulipa mapema, lakini tebe chubapata bino twapashi hudumia bana kuhusu masomo mapema.
Upande mwingine, Bwana Pierre Nyange na wengine, baada ya kujua umuhimu wa kujiunga na CNSS, hapa wanataja kuna faida lukuki. Pia wamealika watu wengine kutokuchelewa waweze kujiunga na kitengo hicho cha kiserikali ambacho kinatoa msaada wa kutosha kwa maisha ya raia.
Kwa majina naitwa Pierre Nyange, mwalimu wa Collège Notre Umuhimu wa CNSS ndio maana nilipata na mimi kuja kujiunga na CNSS. Faida ni ile kunirudishia ile nusu ya pesa zenye niko na changa kwa kila mwezi, na ziko zinanisaidia kwa wakati fulani ambao napata.
Mimi naweza nikaongea kwamba wajitahidi waje, kwa maana makuta CNSS ni makuta kabisa ya kusaidia watoto.
Ujumbe mkubwa ambao naweza waambia ni kwamba waje wajiunge na CNSS, kwamba ni kitengo kikuu cha serikali ambacho kinasaidia watoto misaada fulani fulani juu ya kuishi kwao.
Upande mwingine, kiongozi wa kitengo hicho cha kiserikali Bwana Akilimali Selemani Celestin ametaja kwamba yale ambayo watu walifikiri kuwa mzaa sasa wanaanza kuyaishi matunda yake.
Naitwa Akilimali Selemani Celestin, mimi niko responsable d'antenne wa CNSS Fizi. Ni wazazi ambao wamekuja kuchukua pesa za watoto wao, ile ambao tunaita katika terme technique zetu allocation familiale, na watu walikuwa wakikamata kama vile mzaa, kama vile uongo, lakini tunashukuru Mungu sababu anatuwezesha sasa kuishi matendo ya mambo ambayo tulikuwa tukisema kwa muda mrefu.
Vivyo hivyo, Akilimali Celestin ametoa mwangaza na kutaja ni kipindi gani mtu anafikia kupata misaada au allocation familiale kisha kujiunga na kitengo hicho cha CNSS.
Anayepokea sasa allocation familiale ni yule ambaye amekwisha kufanya kazi ya plus ou moins 3 mois, 3 mois mon activité professionnelle de manière ininterrompue. Yaani huko fasi ambao unatumika muda wa miezi 3 na kadhalika, pale unaleta composition familiale yako, tunafanya traitement ya dossier yako na unaanza kupata misaada yako ile ambayo tunaita allocation familiale. Misaada ni nyingi, lakini kwa siku ya leo tunaongelea ile tunaita allocation familiale kwanza.
Mwishowe, Celestin ametaja kwamba ni vema watu waweze kutembelea ofisi ya CNSS pa Baraka tangu siku ya kwanza hadi siku ya tano kwa ajili ya kupata ratiba pamoja na habari nyingi za kujiunga na CNSS na mbinu zinazofanyika ili mtu aweze kupata misaada.
Tunatumika siku 5 kwa juma kuanza saa 2 ya asubuhi hadi saa 10 ya magharibi. Mnakaribishwa nyote, yeyote ambaye anapenda kujua kirefu CNSS ni nini, inatumika namna gani, inapana misaada gani, anakaribishwa. Unapoingia kwenye mlango utakuta walinzi pale, kuna walinzi wa kiraia, kuna walinzi wa polisi, lakini unapojifasiria tu watakuelekeza kwa kila yoyote ambaye unayependa kuonana naye. Ukipenda hata kuonana hata na mimi kiongozi, usijizarau, kuja tu, watakuelekeza hadi kwangu, utapata mafasirio yote.
Tuwakumbushe kwamba msaada uliotolewa hii 25 April ni muhula wa 4 wa mwaka wa 2022 kwa faida ya familia zao.
Mpaka hapo mtazamaji wetu, ndipo tumefika mwisho wa matukio yetu ya siku ya leo ambayo yamesimamiwa naye Lubunga Abakwa La Voix Ditombwe chini ya ufundi wake Bato Ela Mkasa Placide. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma. Mtazamaji wetu, na kuomba usikose kusubscribe, kucomment, kushare, kulike ili uwe wa kwanza kuwa napata matukio yetu popote pale unapopatikana. Nasema bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.